Maombi na jinsi ya kujitoa kwenye maagano ya uchawi na uganga wa kienyeji.
Maombi
Pengine uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji lengo upate msaada juu ya tatizo uliokuwa nalo. Au pengine umekuwa ukiota ndoto kama unataka unganisho kwenye chama cha uchawi. Au pengine uliwahi kushiriki mambo ya kishirikina kwa ajili ya kupata msaada fulani. Na pengine kuna vitu vya maagano ulipewa hata sasa unavyo. Na mwingine unaota ndoto kama uko kwenye makaburi au unashiriki nyama na vyakula ambavyo katika ulimwengu wa kawaida si vyakula sawasawa. Maombi haya yanaenda kukufungua mahali popote ulipo ikiwa tu utajiunganisha na imani ya Kristo. Jambo muhimu sasa, chukua hatua hii kwenda kumwomba Mungu rehema na toba, kwa maana ujutie na kuomba msamaha mbele za Mungu juu ya yale ambayo uliyafanya kwa akili yako timamu, ili uweze kukubaliwa na Mungu kutoka kwenye hayo maagano. Kitabu cha Ufunuo sura ya 9 mstari wa 21, wala wakutubia uuaji wao, wala uchawi wao, wala uasherati wao, wala wivu wao. Kwa maana hiyo kuna watu ambao walitenda makosa na dhambi za namna hii lakini hawakutaka kutubia. Unapokosa muda wa kutubia, lile jambo linakuwa lina nguvu katika ulimwengu wa roho na kinakuwa ni kifungo ambacho kinakuzuia wewe kuwa karibu na Mungu. Ukitaka uende kuwa karibu na Mungu, adui anakuja kukushtaki kwa jambo hilo. Upo mwingine ulipelekwa kwa waganga wa kienyeji, waganga wa jadi, wapiga ramli. Haikuwa hiari yako, lakini ulilazimishwa na ukajikuta umeenda. Ndani ya moyo wako unasikia kama kuna furukuta, unakosa amani kabisa. Jambo la msingi sasa, nenda kamwombe Mungu msamaha. Mungu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa huruma, anaweza kukurehemu. Inua mikono yako juu, nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakiri kwa akili zangu timamu ya kwamba nimekosea. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Achilia msamaha wako. Nimekubali kwamba mimi nimekosea, nimeamua kwa akili zangu timamu kukurudia wewe. Ninaomba unitoe kwenye kifungo hichi, nitoe kwenye maagano haya. Ninaomba uruhusu nguvu zako ziwe juu yangu katika jina la Yesu. Nakataa roho za giza, nakataa roho za uganga, nakataa roho za uchawi katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila agano ambalo limesimama juu ya maisha yangu. Ninakukataa shetani, ninakukataa uganga katika jina la Yesu. Ninamkubali Yesu kuwa msaada wangu, kuwa msaada wangu, kuwa mwokozi wangu katika jina la Yesu. Ewe uganga, enyi mizimu, enyi uchawi, leo ninawakataa pasipo kulazimishwa na mtu. Mimi sio wa kwenu. Navunja mikataba yote mliofanya juu yangu katika jina la Yesu. Jina langu ninalifuta huko, halitatamkwa tena wala halitaitika tena katika jina la Yesu. Ninakataa kuambatanishwa na madhabahu za mizimu, madhabahu za uganga wa jadi katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ukombozi wa wengi, nikiwemo na mimi, leo nimekombolewa katika jina la Yesu. Ninakukiri Yesu kuwa mwokozi wangu, kuwa msaada wangu. Nimegeuka na kurudi kwako. Mimi niliyekuwa mwenye dhambi, leo hii nimejutia katika jina la Yesu. Amen. Baada ya kufata maombi haya, kaa eneo zuri sasa. Nataka nikuombee. Iko nguvu ya Mungu itashuka kama shoti hapo ulipo. Utaona kuna vitu vinatetemeka, utaona kuna vitu vinasisimuka, kuna vitu vinaachia. Utasikia kupiga kelele, utasikia kama kuna vitu vinakatika. Napoendelea kuomba, nguvu ya Mungu iko mahali hapo. Usione kama ni simu ambayo inatumika kuleta ujumbe huu. Ni Mungu yuko ndani ya sauti hii. Ni Mungu yuko ndani ya redio yako. Ni Mungu yuko ndani ya hicho kipaza sauti chako. Mungu yupo. Mungu yupo. Uliyemkiri kupitia jina la Yesu anaenda kukuokoa. Natamka kwa jina la Yesu, hiyo mikono uliyoinua ishara ya kusalenda, nguvu ya Mungu inashuka hapo. Uchawi na uganga, maagano yote yanavunjika, viungu vyote vinavunjika, dawa zote, ilizi zote zinaharibiwa sasa. Nachoma kwa moto, nachoma kwa moto, nachoma kwa moto, nachoma kwa moto katika ulimwengu wa roho. Majini yote kamatwa, kamatwa. Dawa za chale ulizowahi kuchanjwa, ulizowahi kulishwa, yote yanatapishwa, yote yanaondoka. Maagano ya kichawi, maagano ya kiganga, yote yanaondoka hivyo, yanaondoka, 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 yanaondoka. Unyayo wako uliochukuliwa, mavumbi yaliyochukuliwa ya miguu yako, yote yote yote, natuma moto, nachoma hizo madhabahu, nachoma huo uganga, nachoma hiyo roho ya giza, roho za kimila, mahali ambapo jina lako linaitwa, natuma moto, navunja hizo madhabahu zinazokufuatilia wakati wa usiku. Wanaotaka damu, wanaotaka sadaka za kipepo hawatafanikiwa katika jina la Yesu.
Nakemea hiyo madhabahu, nakemea hiyo roho ya giza, nakemea huo uchawi, nakemea kwa jina la Yesu. Naambatanisha nguvu ya Mungu, naambatanisha damu ya Yesu Kristo juu ya hilo agano lilosimama, agano lilokuwa hai, agano la uzinifu, agano la uasherati, agano la mapatano ya kuzimu, agano la kulisishwa mikoba. Nakataa kulisishwa uchawi, kupewa uchawi, kila ulichovikwa, kama ni pete, kama ni nguo, kama ni chochote kile, kila ulichopakwa na kiondoa kwenye sura yako, naondoa, naondoa, naondoa kwenye sura yako, natuma moto hapo, natuma moto hapo. Utaona kama moto unawaka, unawaka kuanzia kwenye unyayo wa miguu, kwenye kitovu chako, kwenye mgongo wako, kwenye sura yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila masharti ya giza ambayo uliambiwa kwamba ukikeuka kuna mabaya yatakupata, na kemea mabaya, maneno yote uliyotamkiwa kwamba yatakupata mabaya hayatakupata. Navunja nguvu zao zote, navunja kazi zao zote kwa jina la Yesu. Tunasambaratisha roho za visasi, roho za malipizi zote nakemea, ninapiga, ninapiga huko huko kwenye ngome yao, huko huko kwenye vyakula vyao, kwenye viungu vyao, kwenye mito yao, kwenye bahari zao, kwenye visima vyao, kwenye maji yao, kwenye damu zao, kwenye sadaka zao, huko huko tunatuma moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za makafara nazikataa kwako, roho za kulishwa vitu vya giza, za kuoteshwa ndoto za kichawi nakataa kwako. Naondoa uchawi wote, nafuta agano la uchawi, vyote vinaharibiwa. Moto, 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 nachoma kwa moto, nachoma kwa moto. Hapo hapo ulipo, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita. Gusa tumbo lako sasa, gusa tumbo lako sasa. Kila ulicholishwa kama dawa, chochote ulichopuliza kama dawa, chochote ulichonena kama dawa, na kiyeyusha na kibatilisha. Naondoa hiyo nguvu isifanye kazi kwako, naondoa hiyo nguvu isifanye kazi kwako. Hilo tumbo lilogusa, natuma moto mara saba, moto mara saba. Haya, nyongwa, nyongwa hiyo nguvu za giza, nyongwa huo uchawi, nyongwa huo uganga, nyongwa, alipiwa, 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 chemka, panda, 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 toka, toeka, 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 moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. I command power, I command power, I command power, I command power, I command power in Jesus' mighty name. Toka chia, toeka chia, toeka chia. Huna nafasi juu ya mwili huu. Nimefuta makubaliano yote, nimefuta maagano yote katika jina la Yesu Kristo, na kuombea ulinzi wa nguvu za Mungu. Damu ya Yesu Kristo iwe juu yako. Pokea amani. Kila maumivu, kila mzigo uliobebeshwa, wote nimeutoa, wote nimeutua. Kila ulivyopewa nachoma kwa moto, nachoma kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kwa maombi haya. Kama kuna chochote kile ulipewa, kipige picha nitumie kwenye namba yangu ya WhatsApp, alafu nitakwambia namna ya kukichoma. Piga picha nitumie kwenye namba yangu ya WhatsApp chochote ambacho uliwahi kupewa katika ulimwengu ambao wa kishirikina, wa uganga, wa kienyeji, wa jadi, uchawi, nami nitakuelekeza namna ya kuchoma na kuharibu hizo nguvu katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Sasa uko huru, tumia maombi haya mara kwa mara, utaona wepesi unapatikana kwako. Tembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ikiwa una ushuhuda au unataka ujiambatanishe na maombi haya kwa sadaka yako, basi unaweza ukawasiliana nami kwa namba hiyo ya WhatsApp au ukatuma kwa namba ya M-Pesa inaonekana mahali hapo. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri.
Maombi tutaomba mpaka mbingu iseme. Yeah.